Pesa haina udogo ndugu yangu.
Ndio.
Wewe toa, unajua wewe ukienda nayo unaweza likatokea lingine tena ikapungua au ukaitumia kabisa. Kwa hiyo unaponipa hapa mimi ukinitumia nikijazia hapo namfuadia. Unaelewa?
Ndugu yangu, hilo halina shida hilo ndugu yangu, kama ndio hivyo basi.
Tuwai mzigo kaka ya maisha. Elea.
Mimi nafikiri nikifika nyumbani mimi nakutumia.
Hilo halina shida, hilo limeisha. Sasa pacha muhimu wewe ujihimize tu mwenyewe, ujikumbuke kwa hili jambo la maisha, utume nimtumie.
Hilo halina shida, na kikubwa zaidi ndugu yangu. Sasa usipige kelele tena dili jamani leo.
Watu watasikia.
Ha? Watu wajua kwa
Sasa wasele, basi mimi naingia hivi.
Basi sawa, mimi ngoja. Katuweke kijiweni basi pale.
Unarudi mgundini. Basi sawa.
Basi poa.
Tukijaliwa.
Haina shida ndugu yangu.
Haya bwana, usisahau ya kutuma.
Ah, ndugu yangu limeisha hilo.
Haya.
Nimechoka. Yaani umenivuruga.
Nikajua tu lazima uchanganyikiwe.
Niambie kwanza.
Nimeenda bwana. Nilikuwa nimechelewa katika ile mipango, lakini nasikitika.
Bwana.
Nasikitika sana, ile mipango haijaenda vizuri mama.
Salumu hivi kweli bwana, hebu jamani, hebu niambie ukweli.
Ndio nimejitahidi hadi nimechelewa hivyo, maanake mipango imegoma na mimi nakuaga na usijua kwa jambo langu mimi nakuaga lifeli.
Unajua nimevurugwa saa hizi ujue, nimechanganyikiwa mwenzio. Bwana hebu. Ina maana umekosa kabisa hata kidogo.
Sura yako naijua kama ngoja kwanza nikutesti. Ushaanza kubadilika. Mimi nakosa, eh?
Eh?
Ulijua labda mimi nitafeli. Eh, mimi nifeli.
Jamani.
Hii hapa unafanyia ile jambo lako mamangu, halafu hii hapa unakunywa soda.
Hey. Eh?
Mambo mengine mengine. Mimi ndo sababu mpanda mbegu. Sina mimi mambo nani, mambo ya kuchoma beti sijui nani hiyo. Sina. Mimi naunganisha beti umeme unawaka. Sizimi switch. Naasha switch.
Yaani sijui nikushukuruje. Yaani hapa umenimaliza kila kitu, yaani mambo shari. Yaani hapa sijui nikwambieje jinsi nilivyofurahi.
Mama mpanda mbegu wewe.
Yaani
Basi sawa, acha mimi niwahi kwa sababu kuna sehemu nataka niende. Niwahi kuoga na mimi nielekee huko.
wewe nenda. Yaani hapa sasa mambo yangu yote shwari.
Basi sawa.
Nenda.
Mama mpanda mbegu mwenyewe. Napenda hela.
Kwa mwalimu, mimi naenda.
Ushatoka. Ushaingia mjini.
Kweli?
Upo na mimi mikono mizito. Ushaingia mjini. Ushaenda mjini.
Basi sawa.
Nashukuru.
Ndo narudi hapa.
Kuna script nataka niandike andike kidogo, alafu tutachekeana, au sio?
Sawa.
Taliwa sana. Napenda penda sana sanaa na kuonekana kwenye TV. Taliwa sana tamaa.
We Abdulafi. Abdulafi, we mpanda mbegu.
No. Mama wewe.
Yaani mtoto. Vipi kwema?
Safi, shikamoo.
Baba. Niambie.
Naona umewaka. Mtoko.
Yaani wewe mambo yako. Yatulia sasa kidogo. Sikiliza sasa nikwambie. Hapo unaponiona naelekea zangu huko kwenye vikoba. Naenda kuvunja.
Leo hiyo.
Leo hii.
Leo hii.
Sasa hivi hapa ninavyoongea.
Yaani imekuwa vizuri sana. Unajua nilikuwa nimelala tu. Nilikuwa sielewi wala nini. Tena kuna jambo limenishughulisha akili yangu. Yaani ukiona hadi mpanda mbegu mimi nimeshindwa kitu, yani nimelala kweli. Unajua iko kitu ni kizito. Nimehangaika haki ya kuhangaika. Sasa hapa kama kwenye ardhi yenye vita Mwokozi amezaliwa. Kwa hiyo wewe Mwokozi mama.
Yaani bwana.
Mama mpanda mbegu ya Mwokozi.
Kuna visa ushaanza mambo yako eh?
Mpango upo hivi. Sasa huko unakoenda wewe huko kwenye vikoba huko. Tafutie 100,000. Tukipata 100,000 tunapata milioni hizi.
Eh?
Kuna mzigo nataka nikauchukue. Kuna mzigo naenda kuchukua Bagamoyo. Kwa hiyo nikiuchukua huo mzigo mimi nakugea 200,000 kesho. Yaani machweo tu nakugea 200,000.
Wewe kweli?
Kweli.
Lakini ngoja kwa nikwambie. Mimi hiyo 100,000 nakupa. Lakini utanipa laki hizo? Wewe usinifanyie, wewe huwezi kunifanyia hivyo mimi. Sasa wewe sikiliza nikwambie. Wewe kwenye milioni 3 kweli unipe mimi 200,000 kweli?
Lakini sasa mamangu mimi si ndo natafuta maisha mwanao eh.
Ah.
Hiyo yenyewe nikiichukua nafanya na mambo mengine. Mimi nikikugea 200,000 wewe hujakosa. Muda wenyewe umeisha huu sasa hivi. Kesho tu panakucha mimi nakugea 200,000, 100,000 imezaa laki. Mama mpanda mbegu umekosa hapo umepata.
Una balaa. Sikiliza mimi nitakutumia hiyo hela.
Usinifanyie hivyo mamangu. Mama mpanda mbegu. Mama mjini. Haya bwana. Mama mpanda mbegu umepigwa. Yaani ulipoingia umeingia pabaya. Ushapigwa. Hapa unapigwa tu, ukija unapigwa. Watu tunafanya mazingira yetu mengine. Sasa tunapenda hela kama wewe. Wewe hutaki kufika mbali. Ndugu yangu ndio hivyo. Mimi ungeishia hapa ingependeza zaidi kwa sababu mimi nikipita hivi, nikiingia hivi, nikitokea barabarani nachukua boda na
Lakini Salomo, unajua hela sio shida. Kikubwa ukweli wenyewe sasa ndani yake.
sawa, ukweli upo. Ukweli katika hili wala hakuna shida ndugu yangu. Katika hili Bwana Selemani, hili jambo hili limeisha. Ujue nikuongeze kitu. Kwenye maisha inahitajika juhudi. Juhudi ya vitu mbalimbali.
Sawa sawa.
Mfano robo tatu ya dunia ni maji. Na ukifanya juhudi ya maji unapata maji. Umeona hapa chini hapa. Hapa chini kuna maji. Kwa hiyo mwingine anaweza akachimba akakosa. Mwingine akachimba akapata. Ni wewe unaweza ukabaki umbali tu kidogo kwa kuyapata maji afu ukakata tamaa, ukakuta unakosa. Wewe ukitoa leo 200,000, ukipata milioni 2 umekosa nini? Umekosa nini?
Ah, katika hela nzuri.
Umepata. Sasa ile ya maboga kule ile baki. Ukitoa na hii 200,000 kwenye milioni 2 na ile ikileta hela kadhaa tayari wote wanakosoa kuishi huku. Na mimi ninachokitaka mimi tufanikiwe. Sasa mpanda mbegu mimi sina roho mbaya. Si unanielewa ndugu yangu?
Sasa ni kweli.
Kwa hiyo sisi cha muhimu ni kupambania hiyo hela.
Sasa kwa hiyo na Wahindi wenyewe wapo hapa.
Wahindi kaka wametoka Dubai huko, si Bombay huko wenyewe, wamekuja wamemwaga hela. Wahindi wamemwaga hela. Na mambo mengine sio kuongea ongea hadharani pale kila mtu asikie. Mimi nakwambia wewe, tukifanikiwa tufanikiwe yote.
Ni kweli.
Sijui unanielewa?
Elewa kabisa.
Basi sawa.
Basi ndugu yangu leo maisha. Mimi nafikiri mimi nakutumia 200,000 kwenye simu. Mimi nakutumia, utaitoa, utafanya unachotakiwa kufanya.
Na umenituma na ifuadi.
Basi itakuwa limeisha na ndugu yangu leo.
Hela haitoki hapa. Hela ukituma inatumwa moja kwa moja.
Basi na yangu kweli limeisha.
Basi hilo mimi nikuombee dua katika hilo ufanikiwe.
Basi limeisha ndugu.
Sawa.
Basi poa bwana.
Tuko sasa kila kitu kilienda Hatari. Sasa
Uwanja wa ndege ukielekea uwanja wa ndege mimi.
sielewi. Sielewi. Sielewi mazingira kwa mipango ndugu yangu. Wewe ndio ndugu yangu.
Na wewe kama vile.
Fresh.
Ah, hii. Ah. Ama fresh ndugu yangu.
Basi kwa ngoja nika achele.
Sana mimi.
Haina noma.
Narudi. Poa poa.